Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Wameweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara mambo yakiendelea kuwa kasi kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambao waliukosa takriban kama misimu minne, ambapo wekundu wa Msimbazi walipokuwa akiweza kujimwaya mwaya. Sasa hivi wanakuambia wana jambo lao, ukiweza kushuhudia kwa alama 7 sasa hivi wanawazidi wekundu wa Msimbazi baada ya Simba kuweza kucheza mchezo dhidi ya Tanzania Prison na kuweza kushinda bao 1-0, kwa hiyo ikapunguza ile idadi, lakini Yanga wanakuambia kwamba tunataka kuweza kuwaacha zaidi ya pointi 10. Hivyo unaambiwa kwamba Yanga kuna mchezo huu wa leo ambao ameweza kupangiwa, unaambiwa kwamba ameweza kutangaza kocha mkuu Nasreddine Nabi kikosi cha maangamizi ambacho kinakwenda kuweza kuchukua pointi 3 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 1 usiku leo hii. Kwa hiyo mimi nimekusogezea kikosi ambacho alichokitangaza kocha mkuu Nasreddine Nabi, kuanzia golikipa mpaka yule mtu atakayekuwa akiweza kufanya mashambulizi, mtu wa 11. Kwa hiyo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Abu Twalib Msheli, golikipa namba 1, amekuwa na wakati mzuri na Yanga na sasa hivi Yanga amekuwa akiendelea kuweza kumuamini tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ni kama ameshaweza kulizoea lango la klabu ya Yanga, na unaambiwa kwamba kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kusema kwamba sasa hivi bado hajajua golikipa namba 1 wa Yanga ni nani. Hivyo watakapoweza kurudi Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Yanga, ushindani watakaokuwa nao ndio utakaoeleza golikipa namba 1 atapaswa kuweza kuwa nani. Unaona bana. Huku beki namba 2 anasimama Paul Godfrey akiweza kuchukua nafasi ya Juma Shaban ambaye aliweza kufanya mazambi na shirikisho la soka Tanzania TFF alikaweza kumpiga pending kidogo. Kwa hiyo kutokana na kile alichokifanya, kwa hiyo unaambiwa atakosekana katika mchezo huo. Paul Godfrey anaendelea kuweza kuchukua nafasi hiyo, huku beki namba 3 Yasini Mustafa na yeye anaendelea kuweza kuchukua nafasi ya David Bryson, na ambaye David Bryson na yeye pia aliweza kupata majeraha, nafasi ambayo alichukua kutoka Shomari Kibwana ambaye sasa hivi naye Shomari Kibwana yuko pale nchini Tunisia kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo namba ameshikilia Yasini Mustafa na yeye amekuwa na wakati mzuri na mazuri yake mengi, ukiachana kile ambacho alichokifanya kule kwenye Mapinduzi Cup tushasahau. Huku beki namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu mmoja kati ya beki tulivu kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye kikosi cha Yanga umeweza kushuhudia ubora wake. Kwa hiyo leo hii anaenda kugawa zile moja moja pasi. Huku unazungumzia beki namba 5, unazungumzia kapteni hapa nazungumzia kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto akiweza kuongoza safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Namba 6 unazungumzia Zawadi Mauya akiweza kuchukua nafasi ya mtu mzima. Hapa nazungumzia Khalid Aucho ambaye aliweza kupata majeraha kwenye mchezo uliopita, ule tofauti na ule wa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Hapana, hapa nazungumzia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza dhidi ya Polisi. Huku unazungumzia namba 7 yupo JZ Ducapel Moloko, unafahamu na yeye amekuwa ni moja kati ya moto usiozimika. Huku Namba 8 anashikilia Sure Boy. Unafahamu mchezo uliopita aliweza kugawa pasi nyingi sana za kuweza kutembea, lakini nafasi ilikuwa ni zile magoli ambayo aliweza kuyapata Yanga kwenye kombe la shirikisho. Huku namba 9 unazungumzia Fiston Mayele. Unafahamu shughuli yake si ya kuelezea kwa wakati mrefu kupotezea muda, lakini kila mmoja anafahamu shughuli ya Mayele. Huku unazungumzia namba 10 yupo Faridi Musa akiweza kuchukua nafasi ya Faisal Mtoto. Fei unaambiwa kwa majeraha kidogo sasa hivi anaendelea kuweza kuyauguza. Huku namba 11 yupo Dickson Ambundo, amekuwa ni kijana ambaye amekuja kuweza kuwaamsha mashabiki kwamba na kuonyesha kwamba ana kitu cha ziada cha kuweza kuwapatia Yanga. Hiki ndio kikosi cha Yanga dhidi ya Mbeya City, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutegemee matokeo yatakuwa ni yapi? Weka maoni yako kwenye upande wa comment. Unampa nani kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga?